Ni kweli imetokea. Mtoto aishi kichwa kikiangalia juu. Mwandaaji ni Leila Siraj na Josephina Nelson. Mimi naitwa Ananias Edgar. Duniani, kila binadamu anapitia maisha ya aina tofauti. Wapo waliozaliwa na kuishi salama bila kupatwa na ulemavu wa aina yeyote. Lakini wengine wamekuwa wakizaliwa na ulemavu na baadhi yao kupatwa wakiwa wameshazaliwa. Umeshaisikia hii? Mtoto Mahendra Ahirwar mwenye miaka 13 kutoka huko nchini India ameishi kwa ulemavu kwa miaka 13 ambapo alizaliwa shingo yake ikiwa imening'inia huku kichwa chake kikiangalia juu. Inaeleza kuwa Mahendra alikuwa na tatizo lijulikanalo kitaalam kama congenital myopathy ambalo hufanya misuli kwenye shingo kuwa dhaifu na kichwa kuning'inia juu. Kwa mujibu wa mama yake Sumitra, alisema aliishi na Mahendra kwa mateso akiwa anacheza na wenzake na wakati mwingine kumsaidia kazi kichwa chake kikiwa kimening'inia hadi alipofikisha umri wa miaka 13 ndipo akafanya upasuaji. Alisema hakuwa na pesa za kumfanyia upasuaji, lakini baada ya habari kusambaa ulimwenguni ilimfikia mama wa watoto wawili, Julie Jones kutoka Liverpool, ambaye alichangisha hela kupitia mitandao ya kijamii na kupata kiasi cha pound 12,000 ambayo ilifanikisha upasuaji. Hata hivyo, miezi michache mbele baada ya upasuaji huo, Mahendra alifariki dunia. Dr. Rajagopalan Krishnan alifanya upasuaji huo ili kunyoosha shingo ya kijana huyo alisema, naweza kusema tu kwamba tukio la kufariki kwa Mahendra linaweza kutokea na mara nyingi hakuna dalili za ugonjwa katika kesi kama hizo. Nadhani myopathy na misuli duni ya kifua vilimpata mwishoni na kupelekea kufariki. Baba Mahendra naye Mukesh Ahirwar alimzungumzia mwanaye kwa masikitiko kuwa, nilikuwa na mipango mingi sana na ndoto kubwa kwa ajili ya kijana wangu. Nilitaka kuwe mkaka mkubwa sababu alikuwa na ndoto ya kufungua duka na tulisema tutamsaidia. Ndoto zake zote zimekufa sasa, alisema baba huyo. Mwandaji wa makala haya ni Leila Siraji na Josephina Nelson. Mimi naitwa Ananias Edgar. Global TV imedhaminiwa na GNM Cargo, ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi. Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo yote inayojaza container nzima, futi 20 kwa 40, pamoja na mizigo midogo. Pia wanaandaa nyaraka zote muhimu za mizigo kama vile packing list na kadhalika. GNM Cargo wanapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677 066 551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.